Hello ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV, hujambo na karibu katika mwendelezo wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Yes, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na murwa ya wewe kupata habari, burudani na matukio mbalimbali. Naamini wengi tunafahamu kinachoendelea kwa sasa na ni wengi tunafahamu nguvu alionayo Harmonize kwa sasa. Sasa kuna watu wamejikoroga bwana, wamemchefua vya kutosha na kaona saizi Makonde bunda lipo, kwa lugha nyepesi pesa ipo. Kwa nini watu wanichefue kirahisi namna hii? Kumekuwa na maneno mengi sana tangu Sarah ameingia nchini Tanzania, tangu amegusa ardhi ya Tanzania. Watu wengi wamekuwa wakizungumza mambo mengi sana kumuhusu, hususan katika kipindi hiki ambacho yuko Tanzania, alafu Bwana Harmonize na yeye yuko busy na Brianna ambaye naye pia yuko hapa hapa Tanzania. Sasa wengi wamekuwa na maneno kwamba oh, anakuja Sarah, oh, anakuja mwenye gari yake, mara anakuja mwenye mali zake, mara anakuja mwenye pesa zake. Sasa alichoamua kuwafanyia Harmonize, hii ndo inaita kiburi ya pesa. Pesa ikiwepo, mtu unaweza ukafanya chochote kile unachokihitaji. Kwanza nikukumbushe tu kwamba anagawa magari saizi kwa wafanyakazi tu, I mean kwa wasanii, lakini pia na managers wake wote ambao wako chini ya Konde Music Worldwide. Itafikia hatua kila mmoja saizi anatembelea ndinga yake. Hata kama ulikuwa na ndinga fulani, usishangae tu siku yoyote fundi bwana bosi Harmonize anakudondoshea ndinga hapo. Hii kwa wale wasanii wake ambao kwa namna moja ama nyingine yuko nao jirani sana, na tuseme ndiyo familia yake kubwa sana kuhusiana ama kuhusu kuliko mtu mwingine awaye yeyote. Sasa haya maneno ambayo yamekuwa yakiendelea ama tuseme chokochoko ambazo zimekuwa zikiendelea kwa muda mrefu sana, huku wengi wakisema investment ya Konde Music ilikuwa imechangiwa sana na mwanadada Sarah. So ujio wake kwa namna moja ama nyingine unaweza ukasababisha disturbance kwa Harmonize, kwa sababu Sarah alichangia baadhi ya vitu ambavyo vimefanya Konde Music Worldwide isimame pale ilipo. Sasa Harmonize bana, unajua wanasema mnyonge mnyongeni, lakini haki yake mpeni. Hata kama aliwekeza pesa kubwa kiasi gani, hata kama aliwekeza hela ya maana kiasi gani, tuende mbele turudi nyuma, kwamba watu wengi wanaenda Konde Music si kwa sababu ya pesa ambayo imewekwa, ila ni kwa sababu ya Harmonize ambaye yuko pale. Sasa naye kaonyesha kuvimba, amesema ametishia kurejesha pesa zote ambazo kama anahisi watu wanahisi kwamba labda alichokiwekeza Sarah pale ndicho kinachoweza kufanya Konde Music Worldwide ikaanguka, basi anasema yuko tayari kurejesha kiasi hicho cha pesa na wala haofii lolote, kwa sababu saizi Mungu ameshamjalia neema na of course pesa ipo inazungumza. So kwa wale ambao tulitarajia kuona kwamba kuna siku ambayo kwa namna moja ama nyingine Harmonize atatetereka na uwepo wa Sarah, futa kabisa katika akili yako na sahau. Na kudhihirisha hilo, Harmonize ameendelea kupromo ngoma yake ambayo kaiachia hivi karibuni. Of course ni video ya nyimbo ambayo inapatikana katika album ya High School, ni nyimbo namba 3 kwenye track list. Na hiyo nyimbo inaitwa Serious Love. Yes, ni ngoma ambayo Harmonize kaachia video yake hivi karibuni na inaendelea kufanya vizuri. Bonge moja la video ni muundo ule ule wa video ya Outside, of course color ukiangalia, lakini pia matukio just like a movie. Bonge moja la ngoma. Lakini ndo hivyo, jana wamepokea gari kali BMW la Choppers and brand new car ambayo imeingia ndani ya familia ya Konde Music Worldwide. So yuko comfortable na wala hatisiwi na lolote, isipokuwa mtu ambaye tunamuona ni kama anatapatapa saizi ni Sarah, kwa sababu tangu ameingia Tanzania hajaonyesha utulivu na ameonekana katika maeneo tofauti tofauti. Tumemuona na Sallam SK ambaye ni manager wa Diamond Platnumz. Hatujui nini kinaendelea na kimeishia wapi mpaka saizi ni kimya. Lakini pia tumemuona na Fred Vunja Bei, ile tukasema mtu yupo kikazi zaidi, kwa sababu ukizingatia Sarah TZ bwana pia ni mwanamitindo ama ni modo ambaye kwa namna moja ama nyingine unaweza kutumia brand ya jina lake pamoja na mwili wake katika kupromote Simba, you see. Yes, na yeye ameanza kujiita ni Lion since day one. Kwa yeye ni Simba na mbwa wake pia anamuita Simba. Of course alionekana ametinga jezi za wekundu wa Msimbazi na ikaonekana kwamba kuna deal ambayo tayari amesha sign yeye na Vunja Bei, huku wengine wakisema kuna deal yeye na Simba. Basically ni na Vunja Bei, kwa sababu yeye ndiye ambaye yuko responsible kusambaza na kuzalisha jezi zote ambazo zinatumiwa na Simba. Na hizi jezi ambazo Sarah ameonekana akizipromote ni hizi ambazo watakazotumia na ni kit ambazo ni new kit ambazo zitatumika katika michuano ya FA, lakini pia katika michuano ya Mapinduzi Cup ambayo tayari ishaanza kutimua vumbi huko visiwani Zanzibar. Na Mapinduzi ni huwa inafanyika kila mwaka Januari katika kipindi ambacho tunakaribia kuazimisha mapinduzi, yes, ya nchi ya Zanzibar ambayo yalifanyika miaka kadhaa nyuma mwaka 1964 huko, ambayo kwa namna moja ama nyingine ilichangia ama ndiyo imepelekea uwepo wa Tanzania kwa sasa, kwa sababu muunganiko wa Zanzibar ambao ni Tanzania visiwani, lakini na Tanganyika ambao ni Tanzania bara, ndio watu ambao mara baada ya kuungana chini ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere pamoja na hayati Amani Abeid Karume ndio wakafomu ama wakatengeneza kitu kinaitwa Tanzania. What a beautiful country ambayo mpaka sasa wengine tunafurahia amani na muunganiko huo uliopo. So Sarah tangu amefika, yeye alifikia Zanzibar ambao ni Tanzania visiwani, na huko alifikia katika hoteli ambazo Harmonize pia amezitumia katika kuenjoy na Brianna, mpaka watu wengine wakahisi huenda Harmonize kachimba siri siri na kuingia huko kuonana na Sarah, lakini haijawa hivyo. Most of the time Brianna ni kipindi ambacho amehitaji kuwa jirani sana na Harmonize katika kipindi hiki ambacho Sarah kaonekana kutua Bongo. Hii inakupa picha gani? Inakuja kutupa picha kwamba abiria chunga mzigo wako. Lakini so far so good, kitu ambacho kinawafurahisha wafuasi wengi ni kwamba bado Harmonize yuko upande wa Brianna na anaenjoy uwepo wa Brianna. Vivyo hivyo Brianna mwenyewe amekuwa na nguvu sana ya kumsupport mpenzi wake, ya kuwa nyuma ya Harmonize, na amempongeza kwa hatua kubwa ambayo anaendelea kuifanya ya kuwa jirani zaidi na kuwa karibu na wafanyakazi wenza ama watu ambao ni sehemu ya familia ya Kings, I mean Konde Music Worldwide. So tayari ameshakuwa mwanafamilia na tangu ameshuka Bongo bwana, ni miezi kadhaa kama miezi mitatu miwili hivi bado yuko Tanzania hapa. Huenda kuna baadhi ya maneno ya Kiswahili tayari ashaanza kulishwa. So huyu soon anaweza kawa mbongo mwenzetu mzuri kabisa bwana. Wewe una maoni gani juu ya hiki kinachoendelea? Je, ni sahihi Harmonize amue kurejesha fedha kwa Sarah ili iwe imekatika kabisa au aendelee kuhold? Maana unaambiwa gari tu ya Sarah mpaka saizi iko pale ndani na Harmonize huwa haitembelei wala hafanyi kitu chochote, kwamba anytime Sarah akirudi kuchukua Audi yake iko pale, yeye tu anatakiwa kuja kuchukua lini na wapi. Konde Music hipo. Ulimwengu wa comments ni sehemu yako ya uhuru ya kuandika jambo lolote ambalo unahisi kwako ni sahihi. Lakini pia jambo lingine la msingi ambalo unatakiwa kulifahamu ni kwamba ukibonyeza maandishi yaliyoko upande wa kulia mekundu kabisa yameandikwa subscribe, itakupeleka moja kwa moja kwenye ulimwengu wa kuturn on notification ambako utagusa kengele. Lakini kinachofuata ni kushare na ndugu jamaa na rafiki, kwa sababu Hatua TV tuko nawe popote pale ulipo, yaani Hatua TV with you everywhere.